Mimi nimelipokea kwa masikitiko makubwa sana. Huyu ndugu yangu ni shemeji yangu, nilikuwa namjua vizuri, lakini haya mambo Songa Mbele yanatokea kila wakati. Jamani, hebu tujaribu kuchunguza vizuri ili kusudi serikali tuisaidie, na sisi kama sisi viongozi wenu, yani sasa hivi mmetuchanganya sana. Kwa hiyo mimi sitasema mengi sana, ili tukio nimelipokea kwa majonzi makubwa sana. Ndugu zangu, mimi naishia hapo. Tujaribu kufanya uchunguzi ili tuwabaini wanaotufanyia haya.
Kila mmoja pale alipo nyumbani anatakiwa kumfahamu jirani yake, anatakiwa kumfahamu jirani yake, na pia wale wageni wote wanaoingia katika eneo letu la kijiji cha Songambele. Taratibu zipo, kila mmoja anapopokea wageni nyumbani kwake anatakiwa aende akatoe taarifa serikali ya kijiji ima serikali ya mtaa. Sasa ni jukumu letu wananchi wa Songambele kuwafichua wahalifu wote.
Kwa kweli tabia kama hii wananchi wa Songambele ni waombe tuachane nayo kabisa. Tabia ya kujichukulia sheria mkononi sio kabisa. Serikali imetuwekea utaratibu mzuri, imetuletea watendaji wa vijiji, imetuletea watendaji wa kata, imetuletea jeshi la polisi, imetuletea mahakama. Hivyo vyote vyombo vya dola ni kwa ajili ya kutatua changamoto zetu. Swala la kuchukua sheria mkononi ni swala baya sana, na laani tendo hili na lisije likajirudia tena kwa Songambele.
Ndugu zangu waombolezaji wenzangu, nilisema jana na nayarudia leo, hawa wahalifu ambao wanataka kujenga chuki, tushirikiane pamoja na jeshi la polisi kuwasaka usiku na mchana. Kamata vijana ambao wanacheza pool table ovyo, kamata vijana wanaocheza kamari, wanafahamu. Kamata walevi ambao wanakaa vilabuni, kamata wote hao, watakuambia ni nani amefanya uhuni. Tuko hapa kwa ajili ya kusimamia ulinzi na usalama wa wananchi wetu. Tunamsindikiza ndugu yetu, lakini tunasindikiza wengine na kwenda lock up. Wamejaa hapa waliojua kwamba nani alifanya jambo hili. Tunafahamu ulipo, tupo.